Habari njema ni kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia joto la msimu wa 2024-2025 wameanza kufanya makeke kwenye kikosi chao, ambapo siku ya leo wameshusha vyuma vitatu, ambapo wameextend mikataba mipya, ambapo mapema walimtangaza kiungo punda Mzamiru Yassin kwamba wamemwongezea mkataba wa miaka miwili na atasalia kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu wa 2024-2025 ikiwa mkataba wake ulikuwa umetamatika. Wao wanakwambia wakimhitaji mchezaji watamuhitaji na watabaki naye, hakuna namna ya kuweza kuwazuia kubaki na mchezaji yule ambaye wanamhitaji, lakini kama hawamhitaji basi wako tayari kumwacha na kaondoka. Baada ya hapo pia akatangaza kumwongezea mkataba nyota mpya kinda furubeki Israel Patrick Mwenda kuongezewa na kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa msimu mwingine wa 2024-2025. Baada ya hapo Simba imetangaza pia kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja beki wao wa kulia Shomari Kapombe, ambao ndani yake una kipengele cha akifanya vizuri ataongezewa mwingine. Taarifa za ndani kuhusiana na Simba kumsainisha Kapombe, hivyo wakati wowote klabu hiyo ilivyotangaza kwamba msimu ujao wa 2024-2025 Shomari Kapombe atasalia kwenye kikosi chao. Tumemalizana na Kapombe, hivyo bado ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Tutaendelea kufaidika na huduma yake na uzoefu wake, kwani ni kati ya wachezaji wazao ambao wana nidhamu ya kutunza vipaji na viwango vyao. Kilisema chanzo kutoka ndani ya Simba ya kwamba baada ya kuona kuna sakata kubwa la mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kuachwa msimu huu, kabla ya Kapombe kuongezewa mkataba huo, alikuwa anahusishwa kujiunga na Singida Black Stars na Namungo, ambapo mtoa taarifa amebainisha kwamba ni kweli Kapombe alipata ofa mbalimbali za timu za hapa ndani na nje, lakini yeye amechagua zaidi kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi wa Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wameendelea kuamini viongozi wao wanasajili wachezaji wa maana, hivyo msimu ujao utakuwa na burudani wa kufurahia mafanikio. Kapombe amekuwa ndani ya Simba tangu Julai 17, 2000 alipojiunga na timu hiyo akitokea Azam FC, ambapo amefanikiwa kuipa mataji manne mfululizo ya ligi kuu bara 2017, 18, 19, 20 na 21. Pia amekuwa sehemu ya mafanikio timu hiyo kucheza robo fainali tano katika misimu sita ya michuano ya kimataifa tangu 2018, 19 hadi 2023, 2024. Wakati huo huo, klabu ya Simba imethibitisha kumpa mkataba wa miaka miwili Israel Patrick Mwenda kusalia katika kikosi cha timu hiyo hadi 2027. Mwenda alijiunga na Simba Julai 21 akitokea KMC, alibakiwa na mkataba wa mwaka mmoja kikosini hapo kabla ya kupewa mkataba mwingine wakiamini atakuja kuwa mrithi sahihi wa Shomari Kapombe pale atakapofika wakati wa kulitaya ndani ya Simba Sports Club. Taarifa ilisema mlinzi Patrick Mwenda amesaini mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kusalia katika kikosi chao. Israeli Mwenda ambaye anamudu kucheza kama mlinzi wa kulia na kushoto alijiunga nasi Julai 21 akitokea KMC. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba tunaamini katika uwezo wake na katika kujenga timu mpya kuelekea msimu ujao 2024-2025. Israeli Mwenda ni mchezaji kijana ambaye bado ana nguvu ya kuitumikia timu na uwezo alionao. Tuna matarajio makubwa juu na ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba Sports Club, pamoja na kumwongezea mkataba Mzamiru Yassin, kiungo punda kabisa, nyota aliyedumu pia kwa Simba kwa takribani misimu minne akicheza kwa wekundu wa Msimbazi. Na sasa ni wakati mwingine wa Simba Sports Club kufanya maboresho, na hao ni wachezaji watatu ambao leo hii wamefanyiwa maboresho na kuweza kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kinachofuata ni kuingiza wachezaji wapya wa kimataifa ambao hawakuwepo kwenye mipango ya Simba kwa msimu uliomalizika, na sasa msimu huu wameamua kuwaingiza kwenye mipango hiyo, huku baada ya Inonga kuondoka, beki Nathaniel Fasika Idumba kutoka Kongo anahusishwa kuja kuchukua mikoba ya mlinzi huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeondoka Henock Inonga Baka Varane.